Ayuha nnasu ibadallah, wanasema katika beti zao za Maulid, birasulillahi walbadawi wa rijali min bani Alawi salaku fil manhaji nabawi birasulillahi walbadawi rabbi inni qad madattu yadi minka arju faid almadadi faaghithni anta mu'tamadi birasulillahi walbadawi. Angalieni balaa katika hii beti, wanatawassal kupitia Rasul alayhi salatu wassalam, wanatawassal kwa Allah kupitia Rasul alayhi salatu wassalam, bali kupitia Albadawi. Nani huyo Albadawi? Kana kwamba yeye na Rasul wako sawa. Birasulillahi walbadawi. Nani Badawi mbele ya Rasul? Iwe yafaa mathalan kutawassal kupitia jaha ya Rasul, iwe yafaa kwa mfano. Sasa nani huyu Badawi ambaye tumemweka sawa na Rasul? Ana hadhi gani? Ni sahaba? Ni tabi'i? Ni katika atba'ul atba'? Man huwa? Huoni kwamba kumweka sawa na Rasul ni kumdogosha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu idha qila inna as-sayfa amda min al-'asa. Huoni kwamba ule upanga unashuka hadhi yake pale mtu anaposema upanga unakata kuliko fimbo? Upanga na fimbo wapi kwa wapi? Badawi na Rasul wapi kwa wapi? Iwe ni sawa kutawassal kupitia jaha ya Rasul, na si sawa, si sawa kutawassal kupitia jaha ya Rasul. Haja tufunza hilo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tutawassal kwa Allah kupitia Rasul, na hadithi walioiweka tawassalu bijahi fa inna jahi inda Allahi adhim batilun la asla lah. Tawassalini kwa jaha yangu, kwani jaha yangu mbele ya Allah ni kubwa. Naam, jaha ya Rasul ni kubwa, lakini hatukuwekewa katika sharia tumuombe Allah kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sivyo alivyotufunza. Na hakuna mmoja katika safu ya masahaba ameelewa hivyo, na wala hutopata hadith kwamba masahaba wametawassal kwa Allah kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawana zaidi ya shubuhat, vijihoja dhaifu kuliko uso wa buibui. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna awhana albuyut labaitul ankabut law kanu ya'lamun. Wanajenga hoja kwa shubha dhaifu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mbona alijiliwa na sahaba akamwomba Rasul amuombe Allah alete mvua. Naam, yafaa kutawassal kwa Rasul akiwa hai, yafaa kwamba unamjia Rasul alayhi salatu wassalam yuko hai, unamuomba akuombee kwa Allah, hili lafaa, hawajalikataa ahlu sunna. Lakini kuomba akiwa amekufa, hili halipo, hili halipo. Yani huombi kupitia Rasul akiwa amekufa alayhi salatu wassalam. Na ndio maana katika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab kuna mwaka wa ukame, amu ramada, hazikuwa mvua zikinyesha. Umar akamwomba Al-Abbas asimame amwombe Allah alete mvua. Akasema, ewe Allah, inna kunna natawassalu ilaika binabiyina fatasqina, ewe Allah, hakika sisi tulikuwa tukitawassal kwako wewe kupitia nabii wetu juu ya mvua, watuletea mvua. Leo hii tunatawassal kwako kupitia dua ya ammi wa mtume wetu Abbas. Qum ya Abbas, simama Abbas uombe dua. Kwa ingelikuwa yafaa kutawassal kwa jaha ya Rasul, asingemwacha Rasul akamsimamisha Abbas, sababu Abbas daraja lake ni dogo mbele ya Rasul alayhi salatu wassalam. Ingelikuwa yafaa kutawassal kwa jaha ya Rasul, hakuwa na haja Umar kuacha kutawassal kwa jaha ya Rasul akamsimamisha Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Hakuna hoja wala dalil juu ya kufaa kwa beti zao kama hizi, birasulillahi walbadawi wa rijali min bani Alawi salaku fil manhaji nabawi. Na huu ni uongo, si kweli kwamba Badawi au Bani Alawi wamepita katika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wao mkuu Katika Alawiya sasa hivi yuko Hadramaut, Tarim. Umar bin Hafidh Ba'alawi anakataa kuulizana aina Allah. Anasema mambo kama haya hayakuwepo, jambo kama hili halipo. Umewakusanya watoto wawasomesha aina Allah, yuko wapi Allah? Hii ndio manhaji nabawi, hii ndio manhaji nabawi. Hadha manhaju shaitani, hii ni manhaji ya shaitani. Manhaju nabawi alipotaka yule sahaba kumwacha huru kijakazi wake Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami radhiyallahu anhu, na hadithi ameitaja Imam Muslim rahimahullah. Alipotaka kumwacha huru, Rasuli akamwambia niletee. Akaja yule kijakazi wa kike, Rasuli akamuuliza aina Allah, Allah yuko wapi? Akasema Allah yuko juu. Akamuuliza man ana, mimi ni nani? Akasema anta rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Rasuli akamwambia Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, i'tiqha a'tiqha fa innaha mu'mina, muache huru huyu, huyu ni Muislamu. Kamthibitishia iman kwa kumuuliza swali, yuko wapi Allah? Vipi iwe jambo hili halifai? Vipi akatae Umar bin Hafidh Ba'alawi kwamba haya mambo hawakuwa nayo masahaba wala hakuwa nayo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hasomi hadith, hasomi hadith, haoni yaliyoandikwa na alimamu Muslim kwenye Sahihi Muslim, haoni sharhi ya hii hadith iliyoandikwa na alimamu Nawawi Yahya ibn Zakaria. Haoni, yeye ni mshafi wa kimadhehebu wa kweli, haoni yaliyoandikwa na mshafi wa kimadhehebu wa kweli alimamu Nawawi kwenye Al-Minhaj fi sharh Sahih Muslim ibn al-Hajjaj. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillah.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة.